Kuna ile hali ambayo mtu anaota kiasi kwamba hata kabla ndoto haijaisha, yani anaamua kwanza achomoke kwenye ile ndoto, aamke kwanza. Ndoto inakuwa inatisha kiasi kwamba anasema hii movie siwezi nikaimalizia, inabidi kwanza aamke kwanza, anajua anatulia kwanza kitandani, anaanza kuhema kwanza. Sasa ndoto kama hizo inapotokea, usifanye maombi yale, yani unaamka alafu unasema katika jina la Yesu shetani umeshindwa, alafu unarudi kulala. Mara nyingi huwa hayo ni mashambulio ambayo yanakuwa yanafanyika kwa muda huo. Na natakiwa kama Mungu amekuwezesha mpaka umeamka na umeshtuka na unasikia moyoni umefadhaika, maana yake kuna kitu ambacho ni kina uhalisia. Kusoma kwenye kitabu cha Daniel utaona kama mfalme aliota mpaka moyo wake ukafanyaje, ukafadhaika, akaamka akatoka usingizini. Ndoto kama hizo maana yake huwa zina maana, huwa zina uhalisia. Unaota, unatoka moyo unafadhaika, unaamka. Anza kuomba muda huo huo, usirudi kulala. Huwa inatokea mara nyingi mtu akipata kitu kama hicho, ameona kabisa kwamba kuna shambulio, kuna kitu kibaki amekiona kupitia ndoto, akafanikiwa kuamka, afa akasema kwamba ngoja nisubiri kesho nitaanza kuomba. Ikifika kesho ule mzigo unakuwa haupo. Nakwambia kweli. Alafu utasikia kile kitu baadaye kinatokea. Alafu unaanza kuambia watu niliota, niliota. Uliota ulifenyeje sasa? Na kitu kingine nitazungumzia kuhusu kwenye family level, kuna kuhusu ibada za usiku. Kwa utafiti wangu mchache niliofanya nimegundua kwamba sisi Wakristo sometimes huwa tunafanya utani kwenye swala la ibada za usiku, maombi ya kuomba kabla ya kwenda kulala. Uongo kweli? Yaani tuna maombi fulani hivi ya kipendwa. Asante Yesu. Alafu unalala. Kuna familia ambazo ukienda ibada ya usiku kabla hawajalala, yaani ni ibada kamili. Kuna nyimbo za kuabudu, kuna tenzi, kuna neno, wanaomba, wanaenda kulala na wanafanya kwa pamoja. Lakini kuna familia za kipendwa ambazo kama kila mtu analala kwa muda wake. Ukienda pale kama ni mgeni unasubiria kwamba ngoja nisubirie maombi ya usiku, utakaa pale utalala peke yako sebuleni. Sasa hiyo pia ni mojawapo ya vitu ambavyo huwa vinafungulia ndoto za ajabu ajabu. Kuna mchungaji mmoja alishakutoa ushuhuda hapa kwamba wenyewe kwa na tabia ya kufanya maombi ya usiku, wanakusanyika familia, wanafanya kama ibada kabisa. Kulikuwa na mchawi ambaye ametumwa, alikuwa house girl kwenye ile familia. Na baba mwenye nyumba kama kiongozi alikuwa na tabia kwenye yale maombi ya usiku anawawekea mikono. Alipomwekea mkono yule house girl, mapepo akalipuka, akaanza kuongea kwamba tumetumwa, tumetumwa. Kitu msaidia kujua kwamba kuna adui ameingia ni nini? Ibada za nyumbani. Sasa kuna watu ambao huwa hawafanyi. Unalala tu, unalala tu.